Naitwa Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Kwa wana Bungoma, mimi kama mtoto wenyu, kama kijana yenyu, mimi nataka kuwaambia kuwa ya kwamba Bungoma inahitaji mtu ambaye anaweza kuchapa kazi, mtu ambaye sio mwizi, mtu ambaye ako na integrity. Watu wa Bungoma, sisi tulijaribu, tumeweka Lusaka. Lusaka wakiwa na Wetangula wamekula Bungoma iko chini saa hii. Mnakumbuka saa hii watoto wanarudi shuleni, hakuna pesa ambaye imealoketiwa kwenda shule, na nyinyi mnajua pesa huwe inapeanwa kwa county government. County government ina supply pesa shuleni. Wacha niwaambie watu wetu wa Bungoma, watu ambao wanataka ugavana Bungoma na wanawaambia ati watabadilisha Bungoma. Mtu kama Didmus Barasa ni mwizi. Didmus Barasa amekula Kimilili akaimaliza. Aya, kuna mwingine anaitwa Timu. Timu alikuwa hapa Nairobi, na sitaki kudanganya, mimi nilikuwa naunga Timu Wanyonyi mkono hapa Nairobi, sababu hapa Nairobi kulikuwa na jamii ya Waluhya 800 ambao wakimpigia Timu Wanyonyi kura. Watu wakadanganya Timu atoke Nairobi aende nyumbani, ati anasema ati atabadilisha Bungoma. Huyu Timu kama hakubadilisha hapa Westlands, atabadilisha Bungoma aje? Atabadilisha Bungoma aje? Nyinyi mnadanganywa. Mtu ambaye anaweza badilisha Bungoma na Bungoma ikakuwa kama kule mnaonanga kwa ma TV kule United States of America, kule China, kule Singapore, ni mmoja tu anaitwa Barasa, Zacharia Barasa. Zacharia Barasa ako na agenda ambaye manifesto yake ambaye itabadilisha the entire system of Bungoma. Imagine Zacharia Barasa anasema kuwa ya kwamba ako tayari kuchukua watoto zaidi ya 10,000 wasome free, wasome free kule Bungoma County. Yaani wewe mama, wewe kazi yako ni kuvalisha mtoto uniform, chakula anapata shule, anasoma bure mpaka university. Hivyo ndio Zacharia anasema. Mtu kama huyo ndio sisi tunahitaji. Zacharia anasema kuwa wamama wetu masoko yao ni mabaya. Amesema atatenga more than 9.5 million ya kuweza 500 million ya kuweza kuhakikisha kwa ya kwamba masoko yetu yametengenezwa na yameweka taa ili wamama wetu wafanye kazi 24 hours. Wewe kama we ni mama uko na mzee kwa nyumba, eh? Mzee ametoka kazini, anaingia kwa nyumba, anapikia watoto, mama ako kwa biashara, ili Bungoma iinuke in only 5 years. Watu wa Bungoma vijana watakuwa na income, kila mtoto atakuwa ametengeneza pesa yake, ananunua, anaweka biashara. Na imagine Zacharia pia amesema kuwa ya kwamba kila kijana akiingia kuwa governor, kila kijana atakuwa anapata 20 million, 20 million kufungua biashara. Hatutaki Bungoma vijana wakae bure. Gavana kama huyo, we mama, wewe baba, wewe kijana, si huyo ndiye inafaa tupee kura? Sababu amesema barabara zote, barabara ya Kanduyi, barabara ya Mianga, barabara ya Mungachi, barabara ya Mia, yaani amesema hizo barabara zote zinaenda kuwekwa taa, yaani matatu zitakuwa zinafanya kazi 24 hours. Wamama wetu watakuwa wanafanya biashara 24 hours. Huyu ndio gavana ako na ajenda katika Bungoma County. Wachaneni na hawa matapeli. Tapeli wa kwanza Didmus, tapeli wa pili Timu Wanyonyi.
Kama Tim alikuwa anataka ugavana, angebaki Nairobi. Didmus Barasa, huyo kijana akiwa gavana wa Bungoma, mimi nawahakikishia kila mtoto atakuwa anapokea risasi, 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 sababu mnajua Didmus ni muuaji. Didmus atauaua kama anaweza piga akina nani makofi wao waimbaji wetu. Amempea kijana kazi, alafu kijana akienda kudai anapigwa. Mtu ambaye hana dosari, mtu ambaye anaweza badilisha Bungoma ni mmoja tu, anaitwa Zacharia Barasa. Huyu ndiye anaweza badilisha Bungoma County. Na mimi nawarai wamama, kwa vijana, kwa wazee, wacha tumsupport Zacharia Barasa abadilishe Bungoma, Bungoma ikae United States, Bungoma ikae China, Bungoma ikae South Africa. Hiyo ndio ajenda ambayo Zacharia Barasa ako nayo. Na mimi kama Dennis Wanjala, kijana kutoka hapa Bumula, South Bukusu Ward, na mimi nataka kuambia watu wa South Bukusu Ward kuwa Zacharia Barasa, hiyo soko ambaye iko pale Nasianda, Zacharia Barasa amesema akiwa governor ataweka mataa, atahakikisha kuwa ya kwamba wamama wetu wako sawa. Pale Kimatuni RC, hapo mahali nimetoka, hiyo barabara yetu ya Kimatuni RC hapo karibu mahali Pastor Bias alikuwa, amesema kuwa ya kwamba anaenda kununua shamba hapo, alafu aweke soko kubwa hapo ili watu wetu wafanye biashara. Mi nauliza nyinyi watu wa Kimatuni, bado mtadauti huyu mtu? Na mimi nitakuwa hapo nyumbani. Zacharia Barasa ndiye ako na ajenda yetu. Hiyo barabara ya Kimatuni ataweka taa kutoka Nasianda hadi Mateka. Ataweka taa kutoka Mateka hadi nani Kanduyi. Sasa mi nauliza watu sisi wa Bungoma, we must elect leaders who have credible agenda. And I have seen a leader who can govern and bring development in Bungoma County is only one, Zacharia Barasa. Na wacha niwashangaze, Zacharia Barasa ako na network. Ako na network. Zacharia Barasa anaongeanga paka na president wa South Africa. Zacharia Barasa juzi alikuwa anaongea na Prime Minister wa United States of America. Zacharia Barasa anajuana na Mama Samia Suluhu wa Tanzania. Zacharia Barasa anajuana na Yoweri Kaguta Museveni. Ni mtu ambaye ako na network ya kutosha kwenye serikali ya United States of America. So mimi nawarai, mtu wa network kama hiyo, watoto wetu hawatakosa kazi. Watoto wetu pale Bungoma tutawachukua tuwapeleke wapi? Amerika. Wafanye kazi Amerika. Wengine tuwachukue tuwapeleke South Africa. Wafanye kazi South Africa. So mtu kama Didmus hana network, network yake ni kuchukua bunduki kupiga mtu akufe. Mtu kama nani huyu Tim Wanyonyi hana network, labda network yake yenye alikuwa nayo ni ya Raila Odinga na Raila hayuko. So hao watu hawana agenda. Mwenye ako na agenda ni mmoja, Zacharia Barasa. Vote for Zacharia Barasa governorship ya Bungoma County. Asanteni sana.